Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 6 mwezi ni wa 6 mwaka 2026, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari zetu kila siku. Habari Leo ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Daktari Samia anadi sekta 5 nchini Urusi, habari kwa kurasa wa 3. Tanzania ajipanga Kiswahili kienee duniani, habari kwa kurasa wa 4. Watumishi wawili bodi ya maji kotini uhujumu uchumi, habari kwa kurasa wa 7. Rais wa Singapore aja ziara ya siku 3, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania kuanza tena kuuza asali EU Septemba mwaka 2026, habari kwa ukurasa wa 2. Atoa maelekezo 10 ulinzi uhifadhi mazingira, habari kwa ukurasa wa 3. Mwigulu Lameck Nchemba ahimiza uwajibikaji watumishi wa umma, habari kwa ukurasa wa 5. Aligeuza Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani, wakituambia Clatous Chota Chama Nado wakili wa mabao ya mbali, habari kwa ukurasa wa 23. Amad Diallo aizamisha Ufaransa, habari kwa ukurasa wa 22. Kalianika matunda soka la vijana nchini, habari kwa ukurasa wa 22. Twiga Stars yaiwaza wa AFCON Morocco, habari kwa ukurasa wa 22. Serikali kuboresha viwanja zaidi, habari kwa ukurasa wa 22. Na kwenda kulikamata Daily News kurasa la mbele ukituambia Samia koti Russian investors, news is on page 2. Government unveil environmental roadmap, the news is on page 4. Na katika michezo na burudani, Willy Vinicius convince nation, the news is on page 22. Tanzania climb to 3 in Mauritius, the news is on page 22. Twiga eyes back to back wins over Malawi, the news is on page 22. Gazeti la Uhuru linakwenda kulikamata hapo ukweli daima, kurasa za mbele wakituambia Rais Samia anadi maeneo kimkakati, habari kwa kurasa wa 2. Fursa za programu mazingira usipime, habari kwa kurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Uhuru wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club zatoa msimamo ligi kuu bara, habari yao iko kurasa wa 22. Twiga Stars ya ipania Malawi, habari kwa ukurasa wa 22. Na Serena Williams ndani ya tennis, habari kwa ukurasa wa 18. Waziri Sangwa ieleza ALI mambo 6 yanayoipaisha Tanzania katika sekta ya kazi, habari kwa ukurasa wa 5. Ni katika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan atuma ujumbe duniani akiwa Moscow Urusi, habari yake kwa ukurasa wa 2. Daktari Nchimbi atoa maagizo mapya uhifadhi mazingira, habari kwa ukurasa wa 4. Spika waonya wabunge kuhusu kauli za kudhalilishana, habari kwa ukurasa wa 2. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia FIFA yapiga stop matumizi ya vuvuzela kombe la dunia, habari kwa ukurasa wa 22. Haji Sunday Manara tutaki wanasiasa waimbwe tumwimbe shangazi yako, habari kwa ukurasa wa 8. Na katika gazeti la Mwananchi, Nchimbi vibali vya ujenzi viwe vya sharti la kupanda miti, habari kwa ukurasa wa 4. Maeneo ya kimkakati, habari kwa ukurasa wa 8. Na Chadema yataka 200 wanaoshikiliwa kishapu waachiwe, habari kwa ukurasa wa 7. Na Nauka ataka benki ya kopi wavutie vijana, habari kwa ukurasa wa 5. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia wana ligi kuu yao wao ni Simba Sports Club, Azam FC na Dar es Salaam Yanga Africa, ikiwa tayari filimbi ya kurudi katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Trump ndani ya fainali ya NBA, habari kwa ukurasa wa 8. Na kocha Serengeti ataka heshima, habari kwa ukurasa wa 11. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia TTB kuingiza dola milioni 500 kwa mwaka wa watalii wa Urusi, habari kwa ukurasa wa 2. Mradi wa Yamu wageuka nuru kwa Merita, habari kwa ukurasa wa 2. Na Daktari Samia aipa tuzo TADB, habari kwa ukurasa Wa 4. Rais Samia ahutubia jukwaa la kimataifa la biashara na uwekezaji Urusi, habari kwa ukurasa wa 2. Shahada za uzamivu wa Rais Samia ni ushindi kwa wanawake wa Afrika, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata kurasa za mbele wakituambia Tanzania mwenyeji wa mkutano wa wabunge duniani, habari kwa ukurasa wa 4. Vijana 120 mradi wa Yamu wataka NIDA ili wakopesheke, habari kwa ukurasa wa 6. TADB ya ng'ala siku ya mazingira duniani, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Sangu aieleza ILO mambo 6 yanayoipaisha Tanzania katika sekta ya kazi, habari yake kwa ukurasa wa 4. Mwananchi Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia TADB yapata tuzo nyingine kwa utendaji uliotukuka, habari kwa ukurasa wa 2. Hotuba ya Rais Samia jukwaa la 29 la uchumi wa biashara Urusi lavutia wengi, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Mwinyi akaribisha wafanyabiashara wa Laboni Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Watalii 134,000 wa Urusi kuingiza Tanzania dola milioni 500 kwa mwaka, habari kwa ukurasa wa 4. Benki ya TADB yatia fora siku ya mazingira duniani, habari kwa ukurasa wa 2. Hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan yasisimua jukwaa la kimataifa la biashara na uwekezaji Urusi, habari kwa ukurasa wa 2. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia Daktari Samia anadi fursa 5 za Watanzania kwa uwekezaji, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Nchimbi amwakilisha Rais Samia siku ya mazingira duniani, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, timu 4 zinazoshiriki kombe la dunia 2026 kwa mara ya kwanza, habari kwa ukurasa wa 22. Picha ya kikosi cha kina Haaland kombe la dunia 2026 ya wagumzo, habari yao iko ukurasa wa 22. Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Dr. Samia led first Russian Tanzania Bacteria Investment Forum in over 50 years, the news is on page 4. TPDC official and silver modem CNG conventional workshop on UDism, the news is on page 4. Tanzania katika michezo na burudani wenyewe kituambia Boxer Promise Exposure Action at Dar es Salaam Boxing Derby, the news is on page 22. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia Tanzania haiko kwenye vikwazo, habari yake iko kurasa wa 5. Na Daktari Nchimbi ataka nguvu ya pamoja hifadhi ya mazingira nchini, habari iko kurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani wakituambia Singida Black Stars JKT Tanzania wazitaka nafasi 4 za juu ligi kuu, habari yao iko kurasa 22. Mataifa yanayoshikilia rekodi ya kombe la dunia, habari yake iko kurasa 21. Na habari picha ikituonyesha hapo mchezaji wa timu ya taifa Argentina na captain Lionel Messi akiwa na busu kombe la dunia, habari yake iko kurasa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 6 mwezi wa 6 mwaka 2026, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.